Hujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Leo Best TV tunamwangaza msanii nguli kweli kweli barani Afrika, Afrika Mashariki, lakini pia nchini Tanzania. Tunaweza kusema kwamba ndiye star maarufu sana nchini Tanzania, naye si mwingine Diamond Platnumz. Diamond Platnumz jina lake kamili ni Nasib Abdul Juma Isaac, maarufu kwa jina la kisanii kama Diamond Platnumz. Majina mengine ya kisanii anayoyatumia Diamond Platnumz ni Chibu, Simba ama Dangote. Wengi hupenda kumuita Mondi. Alizaliwa Dar es Salaam, Tanzania, Oktoba 2 mwaka 1989. Ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava, lakini pia ni msanii mwenye uwezo mkubwa wa kudansi kwa maana dansa. Ni mwimbaji na mtunzi wa muziki wa Kitanzania ambaye ana uwezo mkubwa wa kiushindani zaidi ya wasanii wa mataifa mengine kama Nigeria na mengineyo. Hivyo ana mashabiki wengi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Inasemekana kuwa ni msanii wa Mashariki na Kati mwa Afrika anayependwa na kupambwa kwa sasa, na ndiye msanii ambaye anakubalika sana nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Amekuwa na nyimbo nyingi zikiwa ni pamoja na Number One, ambao wimbo huo aliuimba na mwimbaji tokea nchini Nigeria maarufu kama Davido. Nasibu Juma alishinda tuzo nyingi katika Channel O na Hip Hop Music Award. Pia alifanya kazi katika mkutano mkuu wa Ndugu Afrika Mei 2012. Inaaminika kuwa ni msanii anayelipwa kutumbuiza kwenye tamasha kutoka nchini Tanzania kwa bei ya juu kabisa, pamoja na kuwa kati ya wasanii wanaopata kipato cha juu zaidi katika sekta ya muziki Afrika Mashariki, lakini pia Afrika kiujumla. Aidha, msanii huyu amekuwa hasimu mkubwa wa kimuziki na msanii Alikiba, japokuwa wote wawili wamekuwa wakikataa uhasama baina yao, wakihamishia tuhuma hizo kwa mashabiki tu. Tutazame maisha yake. Diamond Platnumz alizaliwa jijini Dar es Salaam, mwenye asili ya mkoani Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu ambaye anahusudu katika dini ya Kiislamu, kwa maana ni Muislamu. Mwaka 2010 alikubali chama tawala cha Tanzania, yani Chama cha Mapinduzi CCM, na mgombea wake urais Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Pia aliandika remixi ya wimbo wake mmoja Nasib Abdul Juma almaarufu Diamond Platnumz. Anasimamiwa kwa pamoja na Babu Tale na Said Fella kutoka sekta ya muziki wa Tanzania, lakini bila kumsahau mkali kweli kweli Don Mendez ama Salam SK ambaye ni moja kati ya wasimamizi wa Diamond Platnumz. Inasemekana kuwa ndiyo mwanamuziki tajiri zaidi katika Afrika Mashariki. Mnamo Februari 2018 alizindua Wasafi TV na redio yake mpya nchini Tanzania. Ni mwanamuziki wa pili baada ya Youssou N'Dour wa Senegal kumiliki TV na kituo cha redio katika Afrika. Pia alizindua albamu yake ya kwanza A Boy from Tandale huko nchini Nairobi katika maandamano ya mwaka 2019. Ana watoto wanne ambao ni Dylan Abdul aliyezaa na Hamisa Mobetto, Latifa na Nilan. Wote hao alizaa na Zari the Boss Lady ama Zari Hassan. Zari ni mfanyabiashara wa Afrika Kusini. Nasibu Abdul.
Alizaa na mwanamuziki Tanasha Donna tokea nchini Kenya. Pia ni rafiki wa wengi, yani ni kipenzi cha Watanzania. Diamond ni msanii aliyeweza kuzoa tuzo nyingi kweli kweli. Tukianza kuzizungumzia tuzo ambazo ameshawahi kuzing'oa, bas hatutomaliza leo. Lakini Diamond Platnumz amezoa tuzo zaidi ya 54, lakini pia ni msanii ambaye alishaingia kwenye nomination ya BET mara nyingi kweli kweli, zile tuzo kubwa kweli kweli duniani BET. Hivyo basi ni msanii aliyeweza kujinyakulia tuzo nyingi za kimataifa na msanii ambaye ameweza kuzinyakua tuzo nyingi za Afrika Mashariki. Diamond Platnumz ni msanii mwenye tuzo zaidi ya 54. Diamond Platnumz ametoa albamu rasmi tarehe 14 March mwaka 2018, japo mnamo mwaka 2012 alitoa albamu isiyo rasmi, yani Tarejea, A Boy from Tandale. Pia ameweza kutoa extended playlist maana ya EP inayoitwa Face of All, yani 4. Kila sehemu ukienda unasikia 444. Ni EP ya mzee mzima nguli haswa wa Bongo Flava Diamond Platnumz, ambapo aliachia tarehe 11 Machi mwaka 2022, ambayo ilipata watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mfupi, na sasa anaendelea na tamasha lake linaloitwa Four Tour Worldwide, yani anafanya tamasha la Four Tour dunia nzima. Pia ndiyo msanii mwenye mafanikio makubwa hapa nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki na Kati. Anamiliki kituo cha habari kwa maana TV na radio, lakini pia anamiliki record label ambayo inaitwa WCB. Ni msanii ambaye anafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, lakini pia Afrika na dunia kwa ujumla. Hiyo ni historia fupi tu ya mtaalamu wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma almaarufu Diamond Platnumz. Mimi ni msimulizi wako wa kila siku Mbwile Musa.